Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Ni ukaribishe mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, sehemu ambayo tunakujuza habari mbalimbali za michezo zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Natumai uheri wa afya, na hivi sasa karibu tuanze kujuzana muhtasari wa yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yarejea nchini kishujaa kutoka Algeria mara baada ya kufuzu AFCON. Lakini klabu ya Yanga imecheza mchezo wao wa kirafiki huko Avic Town kabla ya kuwavaa El Merreikh ya Sudan. Na watani zao wa jadi Simba wawakutanisha watoto mashabiki wa timu hiyo na wachezaji mazoezini. Wakati huko kimataifa, hatimaye Neymar amefanikiwa kuvunja rekodi ya Pele katika timu ya taifa ya Brazil. Na Virgil van Dijk, beki wa klabu ya soka ya Liverpool, aongezewa adhabu mara baada ya kubainika kutoa lugha chafu kwa mwamuzi. Karibu uambatane nasi ili uweze kujua kwa undani yale ambayo yamejiri. Na tuanze kwa kuangalia zile habari ambazo zimejiri ndani ya mipaka ya Tanzania, huku tukianzia kule katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hii leo asubuhi wametua nchini wakitokea Algeria katika mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika, huku wakifanikiwa kufuzu mara baada ya mchezo wao dhidi ya Algeria kumalizika kwa suluhu. Mara baada ya kutua katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, baadhi ya mashabiki wamejitokeza katika uwanja huo wa ndege kuwapokea, lakini pia wachezaji wa timu hiyo walipata nafasi ya kutoa neno kwa mashabiki wao, lakini pia wakimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa hamasa aliyowapatia, kama ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto na John Raphael Boko wanazungumza.
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kutuombea bado kufanikisha jambo hili kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa, na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kuweza kutupatia ile hamasa ambayo tumeipata.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha aliyotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisupport timu yake ya taifa, endelee kuwasupport vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Ikumbuke kuwa michuano hiyo ya mataifa ya Afrika itafanyika nchini Ivory Coast mwezi Januari mpaka Februari mwaka 2024. Hongera kwa Taifa Stars, hongera kwa kila Mtanzania kwa safari hii nzuri na ya kufurahisha, ikiwa ni mara ya tatu hivi sasa timu ya taifa ya Tanzania inafuzu katika michuano hii ya mataifa ya Afrika, yani AFCON. Kwingineko, klabu ya soka ya Yanga leo wamecheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kiluvya United katika uwanja wa Avic Town uliopo huko Kigamboni, na mchezo kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Kupitia Yanga TV, afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe alikuwa na haya ya kuzungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo.
Ulichotegemea kukifata huku, umeamka asubuhi kutoka nyumbani umekuja huku, ulichotegemea ndio ulichokipata?
Nimekipata kwa 100%. Na bahati mbaya leo wanachama na mashabiki wa Yanga Rais Engineer Hersi Said ameniambia nisitoe matokeo ya mchezo huu. Ila mimi nitawapa tu kodi. Lakini nikisema kama kawaida kwa mnaelewa.
Washaelewa.
Mimi kwanza niwapongeze sana Kiluvya United. Unajua kuomba mechi ya kirafiki na Yanga ni ujasiri. Level kubwa kabisa ya ujasiri na utayari wa kuja kujifunza.
Yanga wapo katika maandalizi yao ya kuwania kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo wao utakuwa ni dhidi ya Al Merrikh ya Sudan unaotarajiwa kufanyika nchini Rwanda tarehe 16 mwezi huu Septemba mwaka 2023. Lakini wakati huo huo pia kwa upande wa watani zao wa jadi klabu ya soka ya Simba, wao leo walikuwa na programu maalumu ya kukutanisha watoto ambao ni mashabiki wa timu hiyo na wachezaji katika kuendelea kudumisha umoja, lakini pia kuwapa nafasi watoto hao kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wa timu hiyo. Wakati huo kabla ya programu hiyo maalum, timu hiyo ilicheza mchezo wao wa mwisho wa kirafiki hapa nchini kabla ya mchezo wa kuwania makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Katika mchezo huo Simba wameibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Ngome FC ya Dar es Salaam. Na baada ya mchezo huo Ahmed Ally kupitia Simba TV Tanzania alizungumza zaidi kuhusiana na maandalizi yao.
Mchezo wa mwisho wa kirafiki wa Simba Sports Club umetamatika hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena na kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya timu ya Ngome ambayo na wenyewe wanajiandaa na michuano ya majeshi barani Afrika. Robertinho, Master Robertinho mwite hivyo, akielezea kinaga ubaga wiki moja hii ambayo imejumuisha mechi tatu za kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, dhidi ya Kipanga na leo mechi ya mwisho dhidi ya Ngome, na zote kuibuka na ushindi. Muhimu ambacho mwalimu anakizungumza ni kwamba amefurahishwa na ushindi, lakini kubwa kabisa amefurahishwa na kiwango cha timu yake. Lakini amezungumzia wachezaji ambao amewapa nafasi wakiwemo wakina Isram, wakina Chuchu, wakina Chidunda ambao ni kwa mara ya kwanza akiwapa nafasi. Anasema anaandaa new generation ya Simba Sports Club. Yote kwa yote ni kwamba rasmi mechi za kirafiki zimemalizika na kwa sasa tunaingia kambini rasmi kujiandaa dhidi ya Power Dynamos.
Simba wanatarajia kucheza mchezo huo dhidi ya Power Dynamos huko jijini Ndola nchini Zambia siku ya tarehe 16 Septemba mwaka 2023. Na mtazamaji ukumbuke ni siku hiyo hiyo na itakuwa ni wakati mmoja ambapo Simba watakuwa wanacheza na Power Dynamos, ndipo ambapo watani zao wa jadi Yanga watakuwa na mchezo dhidi ya Al Merrikh. Kwa hivyo itakuwa ni siku ya shamra shamra kweli kweli kwa manguli hawa wa soka la nchini Tanzania. Habari hiyo inatukamilishia yale ambayo tumekuandalia kwa upande wa habari za kitaifa, na tutaelekea moja kwa moja kunako anga za kimataifa kuangalia pia yapi ambayo yamejiri huko. Naam, karibu na hivi sasa ni muda wa kuweza kukwea pipa na kuelekea kunako anga za kimataifa, ambapo kubwa zaidi huko ni alfajiri ya leo nchini Brazil imewekwa rekodi mpya, na rekodi hii ni rekodi kubwa kwani inamhusisha gwiji wa soka duniani Pele, ambapo nyota wa timu ya taifa ya Brazil Neymar amefanikiwa kuivuka rekodi ya gwiji wa soka duniani Pele, rekodi ya mabao mengi ya timu ya taifa ya Brazil, pale ambapo nyota huyu alifunga mabao mawili katika mchezo wao wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Bolivia ambao ulimalizika kwa Brazil kupata ushindi wa mabao 5-1. Neymar mwenye umri wa miaka 31 aliingia katika mchezo huu akiwa amefungana na Pele, wote wakiwa na mabao 77. Lakini kabla ya kufunga mabao hayo mawili, Neymar alikosa mkwaju wa penalty kabla ya kuweza kuandika mabao hayo ambayo yamemwezesha kufikisha mabao 79 katika michezo 125 ambayo ameitumikia timu ya taifa ya Brazil. Mara baada ya mchezo, Neymar aliweza kupata nafasi ya kuongea huku akisema ilikuwa ni ndoto yake siku zote kuandika rekodi hiyo, japokuwa Haimaanishi kwamba yeye ni bora kuliko Pele ama yeye ni bora zaidi kuliko mchezaji yoyote wa timu ya taifa ya Brazil wa sasa ama aliyekwisha kuwahi kuitumikia timu hiyo siku za hapo nyuma. Pele ambaye alifariki mnamo Disemba mwaka 2022 akiwa na miaka 82 alifanikiwa kufunga mabao 77 katika michezo 92 katika kipindi ambacho alitumikia timu ya taifa ya Brazil kuanzia mwaka 1957 mpaka 1971. Na tuelekee huko nchini England wakati tukikamilisha zile taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo, ambapo beki wa klabu ya soka ya Liverpool Virgil van Dijk ameongezewa kifungo cha mechi moja zaidi na kupigwa faini ya pauni 100,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 312 za Kitanzania kufuatia kuthibitika na kukiri kuwa alitumia maneno ya matusi ama maneno ya kashfa kwa mwamuzi John Brooks mara baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja katika mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Newcastle uliofanyika Agosti 27 mwaka huu. Mara baada ya kutumikia kifungo kwa kukosa mchezo dhidi ya Aston Villa Septemba 3 mwaka huu, sasa Virgil van Dijk ataukosa mchezo mwingine dhidi ya klabu ya soka ya Wolves utaofanyika Septemba 16. Hii ni mara baada ya kuongezewa adhabu kutokana na lugha hiyo isiyofaa ambayo aliitoa kwa mwamuzi John Brooks. Naam, taarifa hiyo inatukamilishia zile taarifa ambazo tulikuwa tumekuandalia siku ya hii leo. Asante kwako wewe ambaye uliweza kutegea sikio na kutegea macho yako vyema kabisa. Nikusihi tu uendelee kutazama PMTV Tanzania kupitia YouTube, huku ukiendelea kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare ili usipitwe na habari hizi mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zinapatikana kupitia PMTV. Mimi ni Petro Mzigu uliyekuwa nami, nikutakie wakati mwema kwa sasa.